Twende katika B. Mwenyekiti hapa anasema suali lisije likatoka nje ya mada, mtu akaja kuuliza, je, mtu inaruhusiwa kuoa jini? Na ikaja kuwa tabu bure. Suali libaki ndani ya mada. Naam Sheikh, twende katika B.
Benki sasa.
Naam?
Tutaenda kwenye benki, si ndio?
Naam, ile faida ndo riba yenyewe ile.
Ehe. Hilo sasa ni hilo ndo lile nilosema hilo gumu kweli kweli.
Tuifanyeje?
Lakini haya mashekhe watakuja kuweka sawa kama nitakwenda sivyo. Riba inapatikana kwa makubaliano, na ndio miamala yote inavyokuwa. Muamala ulio halali na ulio haramu inategemea hawa waliokubaliana wamekubaliana kwa muamala huo. Kama vile ambavyo tunasema kwamba ukikopeshwa kwa sharti ya kwamba uje ulipe na ziada, hiyo ni riba. Lakini je, tuchukue mfano. Mtu amekuja kwako anakwambia nikopeshe bwana 100,000 nina shida nayo, ukampa. Wewe asubiri laki yako, ile bwana haja zake huko haja na 110,000, haja na 120,000. Akwambia bwana shekhe, bwana ninashukuru sana siku ile uliniokoa, chukua pesa yako hii hapa na ziada ndani yake. Na ulipojaribu kukataa akakupa na ahsanukum ahsanukum wafaa. Unaonaje hapo?
Hapo Sheikh patamu.
Patamu eh? Yaani Sheikh Walid kama kawaida yake anaambia maana yake nini hiyo ahsanukum ahsanukum wafaa? Maana yake ni kwamba huyu aliyetoa 200,000 wakati kakopeshwa laki pasi na makubaliano ya kuzidisha, aja na 120,000 akakabidhi, halafu asema mzuri wenu ni yule mzuri wenu wa kulipa. Kwa mimi nimekuwa mzuri wa kulipa kwa kukupa 120,000 pale uliponipa laki. Kwa nionavyo hii haina neno. Hataambiwa kwamba usikubali riba hiyo bwana. Hao tena sio upigane naye nini bwana, mimi nimekufanyia wema bwana, nakupa hela kunilisha riba hapa. Usifanye hivyo. Wewe chukua 120,000 weka mfukoni, mwambie bwana nakushukuru sana, asante sana kwa kunipa 20,000. Kwa basi kule benki kama umekwenda kuweka hela kwa matarajio kwamba benki wanatoa faida, hata kama hukukubaliana nao, innamal a'malu binniyati. Ukienda ukiweka milioni zako 3, siku ukikuta milioni 3 na 200,000, ukichukua zile 200,000 basi umechukua riba, kwa sababu wewe uliyekwenda kuweka kwa nia ya kwamba upate ziada ni sawa na uliokubaliana nao kwamba watakupa ziada. Au kama mmeingia mkataba kabisa na benki katika maandishi yenu kwamba ukiziweka hizi utakuja kupewa laki, yani utakuja kupewa na ziada. Ama umeweka pesa zako kwa ajili ya hifadhi, ukaziweka huko kwa muda ulioweka, sasa una shida nazo, wafika wakuta ziada. Ziada hii majaaka min hadha almali ghaira mushrifin wala talibin. Tuambiwa kwamba mali inayokujia wewe wala hukuitaka wala hukuitungia tungia, chukua mali hiyo. Kwa maana hiyo ni kwamba ile haitoingia katika riba kama haikuwa lengo lako la kuweka pesa ni hilo, wala hakukuwa na mkataba wa wewe na wao, pamoja na kwamba wajua kwamba huwa wakazidisha, lakini mimi nimekuja kuweka pesa yangu, sasa leo nakuta kuna ziada hii, lakini kwa ihtiyati, basi tufanye na ihtiyati iwepo kwamba basi mimi bwana, madamu hii ina shubha shubha nisiichukue. Basi unaweza ukaichukua ile pesa ukaipeleka katika mambo ya kheri. Usende mpa mtu akala ugali, maanake itakuwa ulichoogopa wewe kukila cha haramu na mlisha mwenzio. Basi uweza ichukua ukaipeleka katika khairati. Umefika mahali pajengwa madrasa, iingize pale. Tutaweza tukazua mushkeli mwingine hapo sasa, kama kujenga madrasa kwa mali ya haramu. Haramu kwa nani? Haramu ni kwa wewe mtumiaji, lakini pale sio rudisha kwa mwenyewe Mungu bwana. Sasa mrudishia Mungu mali yake alafu tena kuwe na haramu tena.
Ndio maana tukasema kwamba usimpe mtu akala mali hiyo. Naam Sheikh, mimi naona kama
Hapa ni kuchomekee kama shati kwenye suruali. Nimeenda kununua biashara kwa thamani fulani, mfano 100,000.
Naam.
Biashara ile baada ya kununua 100,000, nilipoangalia hali ya mazingira, bei sawa wanazouza wengine, au mimi nikaona kwa uzuri wa biashara yangu inaweza nikauza zaidi wanavyouza wengine. Vyovyote itakavyokuwa. Baada ya kuuza ikatokea moja ya sura mbili. A, mtaji wangu na faida zikafanana, kwa maana nilitoa 100,000 faida ikawa laki. Au faida imezidi kuliko mtaji.
Ndio.
Mtaji 100,000, faida 130,000. Hivi itahukumiwa kuwa ni riba? Na kama sio riba itakuwa nini? Hilo tu.
Kwa maana ya kwamba kama nitakuwa nirudie swali kama nitakuwa mmelielewa. Ina maana wewe sasa kifupi ni kwamba umefanya biashara. Mtaji wako ulikuwa ni 100,000. Piga biashara mpaka kuja kushtuka. Biashara ile zile bidhaa zimekwisha, mfukoni una 220,000. Ina maana ile 100,000 ya zile bidhaa na una 100,000 nyingine na 20. Hapo kinachotazamwa ni kitu kimoja tu. Je, kuna uliyemdhulumu katika ile biashara? Kama huna uliyemdhulumu, lakini mwenyewe tu zile bidhaa zako ulikuwa ukiuza kama vile wanavyouza wale jamaa kule kwetu za sana ni wachache kwingine. Ukiingia dukani pale, kiatu alichokinunua kwa shilingi 20,000 anakuanzia 70,000. Bwana hiki nauzwa 70,000 bwana. Ah, nipunguzie bwana, nipunguzie. Kwani una ngapi bwana? Basi 65,000. Ah, 65 bwana sina bwana, 50 bwana. Ah, utaniumiza bwana. 50 mbona utakuwa umeninyonga sana bwana. Sasa basi mtu atoa 50 na huku kimenunuliwa 20,000. Na mwingine akitajua 70 pale pale cha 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 kazibwaga zote na huku kimenunuliwa 20,000. Sasa pale lazima mtaji utakuwa mkubwa. Na kama tulivyotanguliza kusema ni kwamba mtu kitu chake anauza kwa bei anayotaka. Hata kama kanunua shilingi 10 kauza laki, lakini ili mradi ni chake akimiliki, hatoambiwa kwamba huyu mtu kala riba. Kwa ndio hapo sasa kwenye mtaji wa laki, ukileta 120,000, ile 120,000 haitokuwa riba, ni faida ya biashara. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, kama alivyotukumbusha Sheikh Uthman Khamisi.
Yaani wakati unanyanyuka kwenda kukaa maiki unaziweka ni kushukuru.
Naam Sheikh.
Kuna maneno watu tunasikia mamaulana na mamufti wa kwenye kahwa kwamba sharti ya faida isilingane na mtaji. Kumbe maneno haya sio dini eh? Wasema ili faida iwe halali isifikie kiwango cha mtaji. Tunayasikiaga haya mtaani. Kwa hiyo swali hili limetoka kwa akina mama. Shekhe, usije ukakaa chini ukadhani umegomboka, unaweza ukaitwa tena. Hii inakuwa kama mechi ya vilema, ukichoka unapumzika, baadaye unarudi tena. Nikushukuru Sheikh Samiri. Yale ya mambo ya kimitandao sio riba, lakini wachangiaji wengine wanakuja. Au tushachoka? Kama tumechoka, mimi nimalize mpira. Mimi ndo refa. Sio riba. Na yale mambo ya kibenki biwasfin wajizi ni riba. Lakini kama ndio itakuwa nilivyoelewa mimi, lakini unaweza ukaichukua ile pesa huku ukiamini kwamba hii ni haramu, nenda kaiweke katika jambo la maslahi ya kijamii. Ndio hivi eh? Na wala wakati unapeleka huko usitie nia kwamba hii swadaka. Ndio nilivyoelewa hivyo eh? We iache, mwachie Mungu mwenyewe.
Kama anataka kukuofa siku ya kiyama atakuonesha. Ina maana anaweza akakupa thawabu sio kwa sababu ya ile pesa ya riba, kwa sababu ya ule mtazamo wako. Ndivyo nilivyoelewa. Lakini watu wanakuja. Lakini la tatu, kuzidi faida kulikoni mtaji sio riba. Lakini pia usisahau patachunguliwa sababu iliyopelekea faida kuzidi. Wa idha urifa sababu zala alajabu. Inawezekana kilichopelekea faida kuzidi, we muongo, sionyeshe huko itabu, niwe radhi Nimeonyesha onyesha kule kwenye speaker. Yani wewe muongo. Yani wallahi wa billahi, yani mimi hapo faida yangu 200 tu. Yani hapa kwa sababu ninakujua Sheikh Samiri. Lakini ingekuwa mtu mwingine nisingekubali. Kwa hiyo umeongopa, ndiyo maana ile faida ikawa nyingi. Wanasheria wanasema albayu halalun wa fihi haramun. Biashara ni halali, lakini haramu ipo ndani yake, ambayo ni nini? Ule uongo. Kwa sababu ile haramu haikurudi katika msingi wa jambo lenyewe. Ule uharamu ungerudi katika msingi wa jambo, kama vile kuswali bila udhu. Ni jambo lenyewe hili ni haramu kuswali pasina udhu. Kwa hata ukiswali swala hamna. Hayo ndio maelezo. Sheikh Samiri kanyosha kidole kwa sababu nilimtaja, sikupi maiki. Unajua lazima ifike wakati wasituoneshe wanapendeleana kina Samiri. Wacha tuweke mtu katikati hapa. Ha? Inawezekana kile kitendo cha kumweka mtu kati ya Sheikh Samiri kikaleta maana nyingine. Hata wale wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa, si alikuwa mfupi? Alikuwa anapenda kukaa katikati. Walitazamana wakawa wanacheka. Sheikh anawaangalia kwenye saiti mila. Mmoja akasema anta kanuni baina lamil alifi. Ha? Wewe ni kama kanuni kalichokaa katikati ya lamu alifu. Akacheka akawaambia walaula nunun la kuntumala. Hiki kinuni mnachokiona hapa kidogodogo kisinge kuwepo nyinyi mngekuwa la. Ina maana si lolote. Mna mtaani tunapata heshima, watu wanatubusu kwa hiki kinuni hapa. Kwa hiyo inawezekana kuweka mtu katikati kabla kati ya Sheikh Samiri na Sheikh Samiri ikawa kuna kitu. Sheikh
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.